Ni sherehe ya ufunguzi wa Kombe la Dunia mwaka 66, timu 16 zikishiriki, lakini hakuna timu kutoka Afrika, na sio kutokana na kushindwa kufuzu. Mkuu wa michezo nchini Ghana, Ohene Djan, ambaye pia alikuwa mwanachama wa kamati kuu ya FIFA, alilalamika vikali kwa FIFA.
The President, Sir Stanley Rous, and officials of FIFA, the
Shirikisho la soka barani Afrika liliongeza sauti yake na kuelezea uamuzi wa FIFA wa kutoa nafasi moja tu kwa mabara matatu ya Afrika, Asia na Oceania kuwa kejeli ya kiuchumi, siasa na jiografia. Lakini FIFA haikufanya lolote licha ya kukiri kwamba malalamiko ya Afrika yalikuwa halali. Oktoba 64, Afrika ilitangaza itasusia Kombe la Dunia.
A subsequent speaker put it more crudely, saying, "Scram out of Africa."
Wimbi la uhuru katika nchi nyingi wakati huo liliongeza nguvu.
One of their slogans used the historic communist cry, "We have nothing to lose but our chains."
Ghana ndio iliyokuwa timu bora barani Afrika.
Propaganda made use of modern techniques.
I don't know any of us who will say we didn't regret.
Sijui kama kuna mtu miongoni mwetu anayeweza kusema hatukujuta.
And after we have been watching the World Cup, we knew we would have done better.
Na baada ya kutazama Kombe la Dunia, tulijua tungefanya vizuri zaidi. Tungefika fainali au kushinda, kwa sababu kwa kweli tunajielewa.
We would have gone for final or win. Because we know ourselves, honestly.
Lakini kulikuwa na habari njema kwa Afrika.
Eusebio took the kick.
Mshambuliaji wa Ureno Eusebio aliyezaliwa nchini Msumbiji ndiye aliyekuwa mfungaji bora Kombe la Dunia.
England were jubilant at half-time, one goal up.
Korea Kaskazini pia waling'ara na kudhihirisha namna mchezo wa soka ulivyotanda duniani.
This game was more than living up to its promise. There was none of
Mwaka 68 FIFA ilitoa nafasi moja kwa Afrika na pia kwa bara Asia. Hatua ya awali ya kususia ilizaa matunda. Kombe la Dunia likawa Kombe la Dunia na si ya Ulaya tu. Peter Musembi, BBC,